Haleluya! Unaposamehe unapokea yale ambayo ni stahiki yako kwa Mungu. Ukikamatana na makwazo ambayo wanadamu wamekutendea, makwazo huzuia yale mema ambayo Mungu amekusudia kuja yasije. Yana block, yanazuia. Ndio maana yanaitwa makwazo. Ukisikia makwazo ni vitu vinavyozuia, vinaleta athari kwenye moyo wako, vinazuia amani, vinazuia furaha, vinazuia bubujiko la ibada ndani ya moyo wako, vinazuia bubujiko la furaha ndani ya moyo wako. Ndio maana vinaitwa makwazo. Makwazo ni kama moyo wako unajazwa vifusi, hutaki, lakini pua za nguruwe zinatupwa, mifupa inatupwa hapo, makanyagio ya kuku yanatupwa hapo, manyoya ya kuku yana. Moyo wako si ukubaliane na moyo wako letewe kila aina matakataka. Moyo wako ni wa thamani. Umeambiwa linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima zinapotoka. Moyo wako ndiko chemichemi za uzima zinatoka. Moyo wako baraka zimeshikamanishwa hapo. Kwa hiyo usitegemee eti kuna mwingine anaweza kukufanyia kosa, unategemea aje kuombe msamaha haji. Unasubiri aje kuombe msamaha haji. Ndio shetani alimtumia kuharibu moyo wako ili ujaze vikwazo, mengine mazuri yanayokuja yasije. Kwa hiyo shetani hubuni utendeo vikwazo, na kama wewe si mtu uliyefundishwa ukaelewa kama ninavyofundisha, utakuwa unabeba kila aina ya kikwazo, kila aina ya kikwazo, kila unachotendewa kisichofaa unabeba, kila unachotendewa kisichofaa unabeba. Mengine sio ya kubeba, utabebeshwa, utachoka, moyo wako utachoka. Moyo wa mwanadamu umebebwa katika namna yake. Moyo wa mwanadamu umewekewa vitu vya kubeba kwa uzito. Ndio maana naambiwa jua lisichwe wakati una uchungu moyoni mwako, na jua likichwa wakati una uchungu moyoni mwako, ujue umeshikilia kaa la moto. Na kama umeshikilia kaa la moto, yule aliyekukwaza ukakamata lile kaa, yeye hayupo, anacheka kilabuni huko, yeye hayupo, anacheka mtaani huko na waambia wenzake, lakini wanasema si amenikosea, atajua mwenyewe, ataniona mimi ni nani, si amenikosea. Ila ilikuwa ni hila ya adui. Kwa hiyo vikwazo vyovyote ambavyo umeviweka moyoni vitoe katika jina la Yesu aliye Bwana. Toa vikwazo moyoni, samehe wanadamu. Mizegazega uliyobebeshwa, unatembea na hema ovyo, moyo umejaa huzuni, moyo umejaa masikitiko, tumbo limefura kwa machungu. Mungu, katika jina la Yesu aliye Bwana, siku ya leo Mungu akupe kusamehe, Mungu akupe kuachilia. Unapoingia mwaka mpya, hebu ingia ukiwa mpya, sio unapokea mwaka mpya alafu wewe mwenyewe umejaza makorokocho ndani ya moyo wako, umejaza vikwazo ndani ya moyo wako. Muulize mwenzako, umejiandaa kupokea mwaka mpya? Umejiandaa kupokea mwaka mpya? Umejiandaa kupokea mwaka mpya? Umeachana na zamani ulioyabeba yasiyofaa, achana nayo, achana nayo, achana nayo. Uliyoyabeba moyoni, achana nayo. Makwazo uliyoyabeba, achana nayo, katika jina la Yesu aliye Bwana, achana nayo, achana nayo. Mwaka mpya, mtazamo mpya. Mwaka mpya, mtazamo mpya. Mwaka mpya, moyo uliyejaa mapya. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu piga kigelegele kwa Yesu, shangilia, tukuza, shangilia, tukuza. Ni muhimu vitu kama hivi uweze kuvielewa. Tunapokea mwaka mpya na tumejipanga kuwa wapya kabisa. Haleluya. Yesu asifiwe. Samehe pia wengine, usivuke mwaka umebebana na vikwazo. Mungu wetu atusaidie sana. Uwe mwepesi, moyo changamke, uwe na furaha na amani. Na unapovuka mahali, unapovuka mwaka mpya, unavuka hata miguu yako ni mepesi, unavuka moyo wako ni mwepesi, unavuka kichwa chako ni chepesi, unavuka tayari umeshikamana na moyo wa Mungu, unafurahia moyo wako. Haleluya. Na wale watu sasa uliokuwa huongei nao watumie heri ya mwaka mpya na kupenda heri ya mwaka mpya na kutakia baraka za Bwana heri ya mwaka mpya. Haleluya. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Alafu mwaka mpya, kama ulikuwa uendi nyumba ya ibada umtafuti Mungu, mwaka mpya anza na Bwana vizuri. Mwaka mpya anza na Bwana vizuri. Anza na bidii ya kuabudu, anza na bidii ya kazi, anza na mtazamo mpya. Mwaka mpya usiendelee kuhangaika na mambo ya zamani. Mwaka mpya usiendelee kuhangaika na mambo ya zamani. Usiendelee kuhangaika na mambo ya zamani. Haleluya. Hebu Mungu akupe upya kimtazamo, mpya wa mawazo, upya wa fikra zako, upya wa mipango yako, upya wa ibada. Haleluya. Yesu asifiwe. Mungu akupe neema. Ulikuwa na makundi mengi ya maadui, lakini mwaka 2020 Mungu akupe marafiki wapya wa baraka. Marafiki wapya wa baraka. Ulikuwa uoni vitu vipya katika maisha yako kwa sababu ulibebana na makwazo yaliyokuwa hayaleti faida. Lakini katika mwaka wa 2020 Mungu na akupe watu wema, marafiki wema. Wakati unawafungua wale kwenye moyo wako ambao walikuwa wakupi faida, Mungu anakupa marafiki wazuri wenye kukupa faida. Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Yesu ni mwema, haleluya. Maandiko yanasema hivi. Haleluya, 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 haleluya. Katika Zaburi 116 ule mstari wa 12, 116 ule mstari wa 12, maandiko yanasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alio nitendea. Mungu amekutendea mengi, hebu na wewe uweze kurudisha utukufu kwa Mungu. Hebu panga 2020 uwe ni mwaka wa kumtumikia Mungu. Uwe ni mwaka wa kumtumikia Mungu. Rudisha shukurani. Rudisha shukurani kwa Mungu. Rudisha shukurani kwa Mungu. Uwe mtu wa shukurani kwa kanisa. Uwe mtu wa shukurani kwa nchi yako. Haleluya. Tunashukuru Mungu amelinda nchi yetu, imejaa utulivu mzuri. Tunamshukuru Mungu ametubariki, mvua zinaendelea kunyesha. Haleluya. Utulivu ni mzuri katika nchi, baraka ni nyingi, watu wanaendelea kulima, tunavuna, watu wanaendelea kusoma, watu wanaendelea kufanikiwa, miradi mbalimbali watu wanaanzisha. Mungu azidi kutenda. 2020 pia tuna uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Mungu atutangulie, uchaguzi ukawe mzuri. Mungu atutangulie, amani ambayo tunatembea nayo siku zote idumu siku zote mioyoni mwetu, katika familia zetu, katika wilaya zetu, katika mikoa yetu. Mungu alinde, atunze. Tunaposhikamana na Mungu, na nguvu zozote za adui hazina nafasi. Nguvu za adui hazina nafasi. Na tunatangaza katika jina la Yesu aliye Bwana, yeyote aliyekuwa anawaza kutembea na mtego amnase mtu. Hakuna atakaye naswa na mitego ya uchawi, hakuna atakaye naswa na mitego ya hila. Tunafukuza roho za chuki, roho za makwazo, kila roho ambazo kwa zinanyemelea Mtanzania yeyote. Natangaza kila mtego ambayo uliokuwa umewekwa juu yako hautakunasa kwa mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu aliye Bwana. Na nasua mitego yote ya adui. Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna watu waliandaa mitego kutumia nguvu za giza kichawi. Mamlaka ya Mungu ina nguvu kulinda watu wake. Mungu na kulinde ofisini kwako. Mungu na kulinde katika siasa, akulinde katika serikali, akulinde chuoni, akulinde shuleni, akulinde kanisani, akulinde barabarani, akulinde angani, akulinde barabarani, kila upande. Tusimame tumtukuze Mungu. Sasa dakika chache tunaenda kufikia mwaka wa 2020. Simama sasa kwa furaha kubwa. Oh Jesus, hallelujah. Jina lako Bwana Yesu lina nguvu. Simama tuliadhimisha jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu ulivyonilinda 2019. Umenilinda barabarani usiku na mchana, umenihudumia, umenipa chakula cha asubuhi, mchana na jioni, umenipigania katika maeneo mengi. Hata sasa niko katika nyumba yako na ninaishi, ninadunda na moyo wa kukupenda na kukutumikia. Niko tayari kupokea mpango na kusudi lako kwa mwaka wa 2020. Ninanyenyekea kwako, kila nilichokukosea nisamehe, niliyowakosea ninawasamehe.
Ninawasamehe walionikosea, nami nawasamehe walionikosea, walionitukana ninawasamehe. Yesu asante, uliwasamehe nami nawasamehe. Natangaza amani katika moyo wangu, natangaza amani na wanadamu wote. Ninawaachilia, ninawabariki, ninawatakia mema. Napokea mwaka mpya kwa furaha na amani. Napokea mwaka mpya nikiwa kiumbe kipya. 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 Sema kwa sauti, napokea mwaka mpya nikiwa kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Napokea 2020 nikiwa kiumbe kipya, nikiwa nimewaachilia wengine na nikiwa nimewafungua wengine kwenye moyo wangu, na nimewafungua na nimewasamehe, na ninatangaza amani katika maisha yao, amani katika moyo wangu. Napokea baraka ulizoziamuru katika maisha yangu kwa mwaka mpya 2020. Napokea baraka zangu kutoka kwako Bwana. Asante Bwana Yesu, na uhimidiwe Bwana. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na uhimidiwe Bwana. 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 Ninaupokea mwaka huu katika madhabahu yako kwa ushindi mkubwa. Naupokea mwaka huu katika madhabahu yako kwa kusudi lako. Napokea nguvu mpya. Wewe ni Mungu mwema sana. Wewe ni Mungu mwaminifu sana. Ninasema asante kwa neema pekee uliyetupa kuwepo katika ibada hii. Tunasema asante, tunaungana na wenzetu popote Arusha, Tanzania, Afrika, ulimwenguni kote kupokea mwaka 2020. Tunanyenyekea kwako Bwana. Tunanyenyekea kwako Bwana. Tunahitaji mapenzi yako na yatimizwe Bwana. Mapenzi yako na yatimizwe Bwana. Mapenzi yako na yatimizwe Bwana. Tunanyenyekea. Wewe ndiye penda tuzaliwe. Wewe ndiye uliyependa mwaka huu tuufikie. Tunanyenyekea kwako, tunahitaji kuongozwa na kutanguliwa nawe. Tulitumikie kusudi lako Bwana. Tutumikie mapenzi yako Bwana. Bwana tunanyenyekea. Bwana tunanyenyekea. Bwana ninanyenyekea. Bwana ninanyenyekea. Bwana ninanyenyekea kwako. Nahitaji kulitumikia kusudi lako katika nchi ya walio hai. Nahitaji kulitumikia kusudi lako katika nchi ya walio hai. Naomba kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tunahitaji tulitumikia kusudi lako e Bwana. Mungu tunanyenyekea kwako. Naomba kwa ajili ya watu mbalimbali. Umeniinua nikiwa mtumishi wako, niwe mwombezi pia. Bwana, kuna wengine hawajiwezi, hawezi kuomba. Wengine wana wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali. Ninawakabidhi mikononi mwako katika mwaka wa 2020. Neema yako iwafunike na iwawezeshe Bwana. Oh, Mungu wetu na uhimidiwe. Mungu wetu na uhimidiwe. Kutana na watu wengine ni wagonjwa pia, lakini wameingia mwaka huu. Yesu waponye. Yesu wainue. Kusudi lako litimizwe katika maisha